Siku chache zilizopita niliweza kukujuza kuhusu taarifa ya mdogo wake na Humphrey Polepole, ama ndugu yake huyu na Humphrey Polepole ambaye anajulikana kwa jina la Godfrey Polepole. Alitoa siku 4 kwamba hizo siku 4 zikipita basi kuna siri ataanza kuitoa, na akaposti hiyo picha pembeni ya ndege unaiona, na siri yenyewe ilikuwa ni kuhusu hii ndege. Nilikujuza na nikakupostia na nikakwambia kwamba tutaendelea kuwa naye karibu ili atakapotujuza mengine basi niweze kukuletea. Hatimaye amekuja na hiki alichokizungumza hapa kuhusu hii ndege, na nilikwambia kwamba kuna vitu vingi anavyovijua ama anavitambua, kwa hiyo ataenda kuweka wazi ye mwenyewe kwa hiki ambacho amekizungumza juu ya hii ndege ambayo anasema kodi za Watanzania ndizo zimetumika, lakini haijulikani hii ndege ipo wapi, na akamtaja Msigwa akifinywa vizuri basi atasema hii ndege ipo wapi. Je, hii ndege kapewa Abduli ama vipi? So tumsikilize hapa Godfrey Polepole. Huyu ni ndugu kabisa wa damu na Humphrey Polepole, achana na yule ambaye yupo kwenye jeshi huko nje anatumikia. Huyu ndiye ndugu yake ambaye yuko hapa Tanzania na amekuwa akilalamika sana kumwomba Rais Samia aweze kumwachia ndugu yake huyo. So msikilize Godfrey Polepole, alafu kwenye comment uje utuambie wewe umemuelewa Godfrey Polepole alichokizungumza. Je, ufisadi, wizi, ubadhirifu na watu kujilimbikizia mimali, hii nchi itaisha kweli?
Habari ndugu wa Tanzania. Kama nilivyowaahidi nimekuja na ndugu zetu wa serikali wameendelea kuweka shingo ngumu. Sasa leo nitaanza na nitakuwa na mwendelezo wa mambo haya ambayo yanaendelea kufanyika na watu wa serikali. Nitaanza na ndege ya rais iliyonunuliwa mwaka 2004 ilitua hapa nchini. Ndege ile ilinunuliwa kwa pesa za Kitanzania bilioni 214. Bilioni. Ndege ile ilikuwa ni Gulfstream 550. Sasa kwa taarifa ni kwamba ndege ile imeyeyuka. Mpaka dakika hii ninavyowaletea taarifa hii, ile ndege Gulfstream 550 imeyeyuka, haipo, na Watanzania hatuna habari kwamba ndege ile imeyeyuka. Kama taarifa hizi ni za uongo, Gerson Msigwa azikanushe, na yeye ndiyo dalali mkuu akishirikiana na Mahmoud Thabit Kombo, ndio madalali wakuu wa kuuza vitu ambavyo ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Sasa atoke aje ajibie ndege yetu wa Tanzania ambayo ilinunuliwa kwa kodi zetu sisi wa Tanzania iko wapi? Gulfstream 550 ambayo ilikuwa ina usajili wa 5H1, ina usajili wa 5H1 na ilikuwa ina maandishi karibu na nozo, ina maandishi ya chata ya Tanzania. Tawekea picha hapo mtaiona. Ndege ile ndugu zangu wa Tanzania haipo. Kesho ninakuja kuwaambia kilichotukia. Imekuja ndege kimya kimya, Ikakaa kwa muda wa siku 2, then ikapotea tena. Nawaletea hiyo kesho. Kwa hiyo stay tuned. Mimi niwatakie wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki sana.